Ikhwata lislami wal iman, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia majibu kwa mwanasiasa wa Arusha aliyedai kuwa riziki haipangwi na Mungu. Ikhwata lislami wal iman, kwa muda mrefu takriban mwezi nilikuwa nje ya nchi. Nikiwa huko nilikuwa nikiona kuna vuguvugu katika nchi yetu baina ya wanasiasa. Nilikuwa nikifuatilia makinzano mbalimbali, makindano mbalimbali, mashindano mbalimbali, mivutano mbalimbali baina ya wanasiasa na wengine ndani ya nchi yetu kuhusiana na masala ya bandari na mikataba ya bandari. Na mimi leo wala sikusudii kuingilia hayo, wala sikusudii kuzungumzia mambo ya bandari na mikataba ya bandari. Asitokee mtu akasema shekhe leo khutba yake imekuwa ni ya kisiasa. Maana wengi wenu mnashangaza, tena mnashangaza mno. Kiongozi wa dini ana mipaka ya kuzungumza, lakini kiongozi wa kisiasa hana mipaka ya kuzungumza. Ni mara ngapi tumeona mimi na wewe wanasiasa mbalimbali wakigeuza majukwaa yao ya kisiasa, badala ya kuhubiri siasa wakawa wanahubiri dini. Na hapo hakuna tunayemwona akipiga kelele ya kuwa wanasiasa wanachanganya dini na siasa. Lakini kiongozi wa dini akithubutu kusema chochote, anaambiwa bwana, viongozi wa dini siku hizi hawapo tena, wanahubiri siasa katika majumba ya ibada. Hii ni kana kwamba mnataka kutuambia ya kuwa nguruwe ni haramu lakini mchuzi wake ni halali. Mtaalamu wa siasa akiingia katika anga za dini mnaona poa, akiingia katika anga za Mungu mnaona poa, lakini mtu wa dini akipaaza sauti yake mnamhukumu ya kuwa shekhe anachanganya dini na siasa. Mada yangu leo si hii, lakini iko siku nitakuleteni mada inayosema Uislamu unasemaje juu ya siasa, na je, siasa imo ndani ya Uislamu au haimo, na siasa zipi ambazo Uislamu umezikubali na zipi ambazo Uislamu umezikataa. Hivyo basi, mapema kabisa nataka unielewe vizuri. Leo sizungumzi mambo ya bandari wala mikataba ya bandari. Sijaona kwa sasa mimi kuzungumzia hili, bali leo nataka nizungumze kidini, maana mwanasiasa mmoja ana bugi step siku hadi nyingine, na wanasiasa wengi wana bugi step siku hadi nyingine, huwa wanakoroga madawa wakiwa katika majukwaa ya siasa, wanaleta la Mungu humo humo na la mtume humo humo na la vitabu humo humo, na wanaleta na ya siasa.
Humo humo. Sasa mambo yakishaanza kuwa kama urojo, lazima viongozi wa dini tuingilie na tuwarudishe wanasiasa katika msitari. Uchaguzi uliopita wa mwaka 2020, juu ya mimbari hii tukufu takatifu, mimbari iliyoanzishwa na mwenye mimbar Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nilipaaza sauti yangu kuwakemea wanasiasa waliokuwa wakihubiri dini ndani ya majukwaa ya siasa wakati wa kampeni. Niliwahi kumwambia mmoja huko Zanzibar alipoamua kugeuza aya ya Qur'ani inayopatikana katika sura ya 33 Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, mpaka mwisho. Yeye akaja akasema innal asitiyina wal asitiyati. Nikamwambia ukome na ukomae kuanzia leo. Na alikuwepo mama mmoja mwehu aliwahi kusema pia wakati wa kampeni, kushinda kwa chama chake hilo halihitaji Mungu kupenda. Naye vile vile nilimjibu kwa idhini ya Rahmani aliyeteremsha Qur'ani. Masala ya leo ni masala ya kidini mwa Bwana, ni mambo ya kiimani, ni mambo ya kiakida. Anapotokea mtu mmoja akatwambia ya kuwa Mungu hapangi riziki, kazi yake kuu ni kuumba na kukuleta duniani, kisha anakupa uhai, hayo mwingine hayamhusu. Huko ni kumtia doa na dosari Mungu wetu, huko ni kumkufuru Mungu wetu, huko ni kumvunjia heshima Mungu wetu na kutaka kumvua vazi lake, sifa yake na jina lake kwa ujumla. Kwa hivyo wapenzi wa siasa, mna tabia moja, zikipigwa vyama vyenu na wanasiasa mnaowapenda mna panic, hamwangalii kwamba wewe ni Muislamu, wewe ni mu'min, wewe ni mtu wa Qur'an, wewe ni mtu wa Sunna. Uko tayari kumchukia shekhe wako, kwa nini kampiga kamanda wako? Naam, ndugu zangu Waislamu, na kupitia katika khutba hii wala sitafuti umaarufu. Mimi ni maarufu duniani kote, mimi ni mashuhuri, na mshukuru Mola wangu, ninajulikana ndani na nje ya nchi. Sina sababu zozote za kuongeza umaarufu wangu kupitia katika migongo ya wanasiasa. Hilo pia ninakupa mapema, kwa sababu mapenzi yako katika chama chako na wagombea wako lisikupelekee eti ukashindwa kulipokea haki na badala yake ukatoa hukumu viongozi wa dini wanatafuta kiki. Sisi tunajulikana kabla hata neno la kiki kwanza kutumika Tanzania. Narudia, neno la kiki ni msamiati mpya, hauna miaka mingi. Mimi nimo ndani ya da'wa mahubiri mwaka wa 28, miaka 28, hesabu kuanzia 95 mpaka 2023, utaona kati ya mimi na neno la kiki lipi limekwisha tangulia. Neno la kiki litasubiri hapa kwa taarifa yenu. Ndugu zangu, leo nataka kumtetea Mungu wetu. Miaka ya baadaye tukiondoka duniani, kizazi kitakachokuja kitakuja kutulaani. Kulikuwa na shekhe fulani, muhadhiri fulani, dai fulani, mwana wa chuoni fulani, zama zao haya yalikuwa yakizungumzwa na walikaa kimya. Lazima tuseme kama kuna mtu anataka kumchezea Mungu au mtume au mitume wote wa Mungu au kutaka kuchezea dini yetu. Naam, nataka sasa leo nikwambie ya kuwa mwanasiasa Mtanzania pekee wa ajabu anayeamini ya kuwa Mungu hatoi riziki yuko Arusha.
Watanzania wote, Waislamu, Wakristo na wengine, ninaamini kabisa kabisa wanaamini ya kuwa riziki inatoka kwa Mungu. Lakini huyu ni mwanasiasa wa ajabu sana, mwanasiasa pekee aliyekuja na sera kwamba Mungu hapangi riziki, anapanga uhai tu. Ukimuuliza hilo umelitoa wapi, aya gani, hadithi gani, kitabu gani, hata katika katiba ya vyama vyenu hilo pia halimo, kwamba Mungu hatoi riziki. Waislamu, huyu bwana anataka kuingia katika anga ambazo sio katika anga zake. Mimi ninamheshimu, wala sina mpango wa kumvunjia heshima, na ninaamini kwamba ni mwanasiasa, msemaji mzuri katika engo la siasa. Kwenye dini atuachie sisi, anga hili si la kwake. Bahari anayotaka kuogelea, wallahi kina chake ni kirefu sana, ni bahari isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Hana uwezo wa kuogelea katika bahari hiyo, hata akipewa maboya 100 ataangamia ndani ya bahari hiyo. Bahari ya nani? Bahari ya Mungu, bahari ya Mola wetu mlezi, bahari ya muumba wetu, bahari ya mtoa riziki zetu, mfalme wetu aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Anataka kumwingilia katika ufalme wake Mungu wetu, Mola wetu, muumba wetu na mtoa riziki zetu. Baya zaidi, anakuja anataka kumnyang'anya Mungu sifa miongoni mwa sifa zake, nayo ni sifa ya utoaji wa riziki, ulezi uliotukuka ya kulea waja wake walimwengu na ulimwengu kwa ujumla. Naam, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia atakayezungumza juu ya fani isiyokuwa fani yake ataleta maajabu tu, atakoroga madawa tu, atawafunga watu makamba tu, kwa sababu siyo fani yake. Wanasiasa wa Tanzania asilimia kubwa kabisa ni waongo, ni kamba, ni fiksi, wala hawana uchungu kama wanavyodai. Uchungu walionao ni wa matumbo yao, na ndio maana wakati wa chaguzi wote wanakuwa ni marafiki wa wananchi. Wakishachaguliwa tu miaka 500, miaka 500 huwaoni tena wengi, isipokuwa wachache tu ndio wa kweli. Ndugu zangu Waislamu, nataka leo nikugusieni nukta sita tu katika hotuba yangu hii. Nukta ya kwanza ni nani huyu mwanasiasa na kipi alichokisema? Nukta ya pili, riziki kwani nini? Riziki ni nini kwani? Inawezekana maskini wa Mungu upeo wake ni mdogo, riziki anadhani ni fedha, fedheha, anadhani riziki ni pesa tu. Maskini wa Mungu, leo nitamfundisha alifu kwa kijiti. Nukta ya kwanza ni nani huyu na kipi alichokisema kwani? Nukta ya pili, riziki ni nini? Nukta ya tatu, makao makuu ya riziki ni wapi? Hazina ya riziki iko wapi? Ama nukta ya nne, ni nani hasa kwa mujibu wa Qur'ani na Bible anayetoa riziki? Lakini nukta ya sita, nukta ya tano, je, riziki ni mahesabu? Je, riziki ni mipango? Je, riziki ni akili? Na nukta ya mwisho, wito kwa wanasiasa wa Tanzania. Amma rajulu, ama huyu bwana ni nani? Nisingelipenda kumtaja jina nikampa kiki zaidi. Ni mwanasiasa Wa Arusha. Tosheka na hilo. Klipu zake zimeenea huku akiwa anahubiri siasa na anamtumbukiza Mungu humo humo na kumkosea heshima na adabu na kumpunguza pawa, kumpunguza nguvu, kumpunguza utukufu na utakatifu alionao Mola wetu mlezi. Kipi sasa alichokisema? Naomba ninukuu maneno yake aliyoyasema. Alichokisema nina nukuu kama ifuatavyo: na nyinyi mnadanganyana, au na mnadanganyana nyinyi. Kisha akasema inshallah, inshallah. Kwanza hapa anautusi Uislamu, kwanza hapa anawatusi Waislamu. Neno la insha Allah ni neno la Quran. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Udkhulu misra insha Allahu aminin. Anaposema na mnadanganyana nyinyi, inshallah, inshallah, maana yake hapa anawadhihaki Waislamu, maana yake hapa anawakejeli Waislamu, maana yake hapa anawachokoza Waislamu. Na mimi naomba nimwambie, mziki wa Uislamu ni mkubwa, huwezi, na mziki wa Waislamu ni mkubwa, huwawezi hata kidogo. Inshallah, na nukuu, inshallah riziki hutoka kwa Mungu. Akishasema hivyo, maana yake anawaiga nani? Waislamu, ambao pia ni wafuasi wa chama chake kwa wingi. Wakae wakifahamu hao waliokuwa wakimpigia makofi wakiwa Waislamu, wakae wakifahamu ya kuwa mtu anautukana Uislamu na anatukana Waislamu na anaukebehi Uislamu na anatukana Qur'an. Unapochukua neno katika Qur'ani ukaifanyia istihzai, ukaicheza shere, huko ni kutukana Uislamu, kuwatukana Waislamu kwa ujumla. Inshallah riziki hutoka kwa Mungu. Ukipata leo, ukikosa basi ndio hivyo, umepangiwa riziki na Mungu. Kisha akasema acheni kujipiga kamba. Yani anataka kutuambia sisi tunauamini ya kuwa dunia hii kila kitu ni Mungu, ndiye aliyetuumba akatuleta akajikomiti juu ya riziki zetu na maisha yetu kwa ujumla, na mambo hayajiendei yenyewe, bali yanakwenda kwa mipango iliyokwenda shule ya Mola wetu mlezi. Anataka kutuambia sisi tunausema ya kuwa riziki inatoka kwa Mungu, tunajipiga kamba, ili hali yeye ndiye anayejipiga kamba, anawapiga kamba wananchi wa Arusha bila ya kujijua, maskini wa Mungu. Kisha akasema riziki haipangwi na Mungu. Mungu anapanga uhai, riziki inapangwa na mahisabu. Nataka nimwambie umebugiman, umebugiman. Riziki haipangwi na mahesabu. Riziki inapangwa na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Na nataka nikusindikize na aya ya Qur'ani katika Suratul Kahfi, niseme ya kuwa kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, limekuwa kubwa mno neno lililotoka katika vinywa vyao, hakika hakuna wanachosema isipokuwa ni uongo mtupu, uongo mtupu, kamba tupu, fiksi tupu. Riziki inapangwa na Mungu. Waislamu, wacha nimfundishe alifu kwa kijiti. Namuuliza nini maana ya riziki? Riziki maana yake nini? Kwa uelewa wake anaweza akadhani ni pesa, akadhani mali, lakini njoo Wasikilize wanawachuoni wa Kiislamu wanasemaje, nini maana ya riziki? Neno la riziki limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu mara 123. Riziki, kuna arrizqu warrazzaq. Hayajui hayo, wacha tumpeleke shule. Arrizqu riziki, arrazzaqu mtoa riziki. Mola wetu katika majina yake mazuri matukufu matakatifu, moja ya majina yake anajiita Arrazzaq kwa sighatul mubalagha, mwingi wa kutoa riziki, asiyefilisika hata kidogo. Ndiye anayeendesha ulimwengu na mipango yote ya ulimwengu anaendesha Mola wetu mtukufu. Nini maana ya riziki? Wacha tumsaidie kidogo. Riziki maana yake nini? Inawezekana kabisa asifahamu nini maana ya riziki. Riziki maana yake kila ambacho kinafanya maisha ya viumbe yaendelee, yaendelee na yaendelee kustawi na yaendelee kusimama. Hii ndio maana ya riziki. Pesa ni sehemu ya riziki, mali ni sehemu ya riziki, afya ni riziki, siha njema ni riziki, watoto ni riziki, mke na wake ni riziki, nyumba ni riziki, gari ni riziki, mavazi ni riziki aliyokupa Mungu ufiche uchi wako. Hata cheo ni riziki. Na ndio maana alikuwa mbunge miaka ya nyuma na miaka hii si mbunge. Nani aliyepanga asiwe mbunge? Riziki ya ubunge Mungu hakumpa. Ili ujua ya kuwa riziki anaipanga Mungu, angalieni rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan hakutegemea kama angelikuwa rais wa Tanzania. Mungu amempangia kuwa rais wa nchi, amempa riziki ya kuwa rais. Wala riziki haina maana ya pesa tu kama unavyodhani. Chakula ni riziki, kinywaji ni riziki, pumzi ni riziki aliyokupa Mola wako. Hii ndio maana ya riziki. Waislamu, ulimwengu wetu huu unakwenda kwa mipango iliyokwenda shule. Nenda katika sura ya 33, Suratu Sajida, aya nambari 5. Sikiliza Mola wetu anavyojigamba. Mola wetu anasema yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, naye nani? Mungu ndiye anayepanga na kupangilia na kupitisha na kusimamia na kuendesha mipango yote kati ya mbingu na ardhi. Wewe unasema kisha umba tu akakupa uhai, kazi yake imeishia hapo. Si kweli hata kidogo. Katika sura ya 33 Ar-Ra'd aya nambari 2, Allah anasema Allahu alladhi rafa'a bighairi amadin tarawnaha. Allah Mola Mungu ndiye aliyenyanyua mbingu saba mnazoziona pasina nguzo. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi yake. Wasakhara ash-shamsa wal-qamar, akavifanya jua na mwezi kuwa ni watiifu kwake. Kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinatembea kwa kiwango maalumu alichowapangia yeye. Yudabbiru al-amra, yeye ndiye anayepanga mambo na kuzipambanua mambo. Yeye ndiye anayepanga na kupangua na kuendesha mambo katika ulimwengu huu. Wewe leo unataka kutwambia kuna Mungu mwingine anayetoa riziki? Yule muumba aliyefanya kazi kubwa ya kuumba hawezi tena kusimamia mambo ya maisha ya waja wake. Uongo, uongo mtindo mmoja, na ni mwongo mkubwa kabisa. Makao makuu ya riziki ni wapi? Hazina gani?
Inayotoa riziki? Wizara ya Fedha ya Tanzania? La. Wizara ya Fedha ya Kenya? La. Wizara gani inayotoa riziki kwa wananchi na viumbe wote kwa ujumla? Kwa taarifa yako, makao makuu ya riziki ni mbinguni. Senta ya riziki ni mbinguni. Twende katika sura ya 51 aya nambari 22, Suratu Dhariyat. Sikiliza Allah anavyosema, wa fis samai rizqukum wama tuadun, na katika mbingu zipo riziki zenu, na katika mbingu zipo riziki zenu na yale mlioahidiwa. Kama hili halikutoshi, njoo uangalie Mungu mwenye enzi, mwenye ufalme, muumba, mlezi, bingwa, anavyotuelezea viumbe wengine wote, wanyama, namna gani anavyowapa riziki. Katika sura ya 11, Suratu Hud, aya nambari 6, Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote, sikiliza, hakuna mnyama yoyote yule isipo katika ardhi, na hakuna mnyama yoyote yule katika ardhi hii isipokuwa riziki yake ipo kwa Mungu. Kama riziki ni mahisabu, ng'ombe ana mahisabu gani? Kama riziki ni mahisabu, mbuzi ana mahesabu gani? Kama riziki ni akili, kuku ana akili gani? Aya hii Waislamu iko wazi kabisa katika sura ya 11 aya nambari 6, Suratu Hud, na hakuna mnyama yoyote yule ambaye anaishi katika ardhi hii isipokuwa riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Anajua makao yake na mapito yake yote yamo katika kitabu kinachobainisha kila kitu. Naam, kama hili halikutoshi, mimi nataka nikuulize, umetuambia ya kuwa riziki ni mahesabu, ni mipango, ni akili, ni ujanja, na ujanja ama ni kupata au kuwahi. Wanyama wana ujanja gani? Wanyama wana mahesabu gani? Wanyama wana akili gani? Wanyama wanapanga panga vipi riziki zao? Wanyama wapi wameajiriwa? Bosi wao ni nani? Kibarua gani walichonacho? Wanajiendea hovyo tu, na hatimaye muumba wao amejikomiti juu ya riziki zao. Naam, waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala al'asfuru shay'an ma'a an-nasri, na anayedhani ya kuwa riziki hupatikana kwa nguvu, kwa akili, kwa ujanja, kwa mahesabu, kwa mipango, kwa utoto wa mjini, anaulizwa swali, vipi ndege wadogo wadogo wapate riziki yao mbele ya mwewe au kipanga? Vipi wapate riziki zao? Ndege wasingeliweza kula katika pori ambayo pana mwewe au kuna kipanga, maana yule ni hatari, anabeba mpaka mwanadamu. Lakini ndege humo humo riziki zao tayari wamekwisha andikiwa na wanapata riziki kama kawaida. Katika sura ya 51 aya nambari 56 mpaka 58, Suratu Dhariyat, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu, sikuwaleta duniani majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudie mimi muumba wao. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika yangu mimi Mungu ndio mwingi wa kutoa riziki na mwenye nguvu zilizo dhahiri shahiri. Wewe leo unataka kumvua Mungu cheo chake. Unaweza kuniambia shekhe, unaniambia nini bwana? Mimi si Muislamu. Vifungu vyote ulivyovitaja ni vya Kiislamu. Nitakupa aya moja tu katika kitabu chako, aya inayothibitisha ya kuwa riziki anaitoa Mungu. Aya gani? Aya gani? Iko wapi? Sehemu gani? Biblia nayo inathibitisha ya kuwa mtoa riziki ni Mungu. Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Njoo sasa katika Biblia, sikiliza Yesu anavyowafundisha waja, anavyowafundisha wafuasi wake. Sikiliza Yesu anavyowafundisha wafuasi wake waombe kama ifuatavyo. Anasema hivi: nanyi msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kisha akasema, utupe leo, utupe leo, utupe leo riziki yetu. Mathayo 6 mstari wa 9. Utupe leo riziki yetu. Mtanzania wa ajabu ni huyo peke yake. Mtanzania pekee aliyewadanganya Watanzania kuwa Mungu hatoi riziki ni yule bwana amepinga vitabu vyote. Anapinga Qur'ani tukufu na anapinga mpaka kitabu chake. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu niseme hivi. Mwana wa chuoni wa Kiislamu anasema, walau kanat al-arzaqu bilhaja, walau kanat al-arzaqu bilhaja, na lau riziki zingelikuwa zinapatikana kwa sababu ya akili, ma akalna min jahlihinna albahaimu. Narudia, walau kanat al-arzaqu, walau kanat al-arzaqu bilhaja, na lau riziki ingelikuwa inapatikana kwa akili au kwa kwenda shule au kwa mahesabu au kwa mipango, ma akalna min jahlihinna albahaimu, basi wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, swara na wengine wote wasingelipata riziki hata kidogo, kwa sababu wanyama wote hawa ni wajinga na hawana akili. Mnyama gani umemkuta anapanga bajeti, ana daftari lake, anamwekea mkewe mezani buku tatu, mke wangu mbuku tatu, bana bana matumizi. Lau riziki ingelikuwa inakwenda kwa mipango na mahesabu, wanyama wangekufa kwa njaa kwa sababu hawana mipango wala mahesabu wala riziki. Naomba nimnukuu tena, naomba nimnukuu tena pale aliposema acheni kujipiga kamba, riziki haipangwi na Mungu. Mungu anapanga uhai na riziki inapangwa na mahesabu. Naomba nimwambie ya kuwa umebugi men, umeteleza men.
Umechemsha men, rudi kwa Mungu wako men, acha kudanganya wananchi men, bakia na siasa men, dini wachie wenye dini men, hujui chochote katika dini men, bahari ya Mungu huiwezi men, ukijaribu kuogelea unaweza ukaangamia ndani ya bahari hiyo. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu. Mwanasiasa huyu huyu, angalieni anavyojikoroga. Waswahili wanasema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Angalieni anavyojikoroga. Nilipokuwa nje ya nchi, nilitumiwa linki ya mambo yanayojiri. Mara nyingi tunaposafiri tunakuwa tuna muda mwingi sana, kwa sababu kule si kwetu na hatuna kazi zetu za kudumu. Utafanya shughuli zako, ukimaliza una masaa mengi, unakuwa free. Nikatumiwa linki, nikawa ninaangalia ile linki. Kulikuwa na mkutano hapa kwetu Temeke, maeneo ya Temeke Musho, Buriaga au Kitomondo maarufu. Mwanasiasa huyu huyu naona kama anajikoroga, naona kama anakula matapishi yake. Sikiliza anavyowaambia wananchi. Anawaambia wananchi na nanukuu, na nyie wananchi, maombi yangu kwa Mungu, na nyie wananchi, maombi yangu kwa Mungu, sio muwe na maisha, sio maisha yenu yabadilike. Narudia, na nyie wananchi, maombi yangu kwa Mungu, sio maisha yenu yabadilike. Si uroho mbaya huu? Si uroho mbaya huu? Unawaombea viumbe wa Mungu kwa Mungu wawe na hali mbaya, si uroho mbaya huu? Nanyi mnakaa. Ama kweli siasa ni uongo mtupu. Na nyie wananchi, maombi yangu kwa Mungu siyo maisha yenu yabadilike. Akasema hali yenu izidi kuwa mbaya mpate akili. Na mchallenge kutoka TMK wanaume, huku unatuambia riziki haipangwi na Mungu, na huku unawaambia wananchi wa Temeke, maombi yangu kwa Mungu hali yenu iendelee kuwa mbaya. Mungu yupi? Si yule dhaifu asiyotoa riziki? Mungu yupi? Si yule asiyekuwa na uwezo? Mungu yupi? Yule aliyokosa utukufu. Mungu yupi sasa unayemuomba azifanye hali za wananchi kuwa mbaya, awanyime riziki, awanyime chakula, awanyime vinywaji, awanyime maji, awanyime afya, awanyime pesa? Mungu yupi? Which is which? Unaruka nini? Unakanyaga nini? Maombi yangu kwa Mungu, maisha yenu, hali yenu izidi kuwa mbaya ili mtie akili. Anamwomba Mungu mtoa riziki, anajua men kwamba Mungu anatoa riziki. Anamuomba mwenye riziki atunyime riziki, tukae akili zikae sawa. Huku umetuambia hatoi riziki. Jiongeze Mtanzania men, usiwaamini wanasiasa hata chembe, waongo, asilimia kubwa waongo. Waislamu, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamepinga ufalme wa Mungu ili hali nafsi zao zinashuhudia kwa yakini Mungu ndo mpango mzima, ndiye aliyeumba, ndiye aliyetuleta duniani, akatupa uhai, anatupa maisha, anatupa riziki, anatupa chakula, anatupa maji, anatupa pesa, anatupa mali. Kila kitu katika ulimwengu huu hakiji chenyewe by mistake wala kwa akili, ni mipango iliyokwenda shule kutoka mbinguni kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Mola wetu mlezi. Nahitimisha khutba yangu kwa kutoa wito kwa wanasiasa wa Kitanzania. Wanasiasa wa Kitanzania, muogopeni sana Mungu.
Msimchokoze Mungu, msimuingilie Mungu katika ufalme wake, msimuingilie Mungu katika anga zake, msitake kujaribu kupiga mbizi katika bahari yake, kwani bahari yake ni pana na kina chake ni kirefu sana. Hamtoweza kuogelea katika bahari ya Mungu. Bakini huku mkiwa mnawafunga kamba wananchi. Wananchi wenye akili watawastukia kwamba huyu ni muongo, huyu ni kamba, huyu ni fiksi na huyu yuko sawa sawa. Acheni kuhubiri mambo ya Mungu katika majukwaa ya siasa, na ikibidi kufanya hivyo, toeni maandiko yaliyo sawa sawa, acheni kumkosea Mungu wetu heshima na adabu. Huu ndio wito wangu kwa wanasiasa wa Kitanzania. Mwisho kabisa, Waislamu, nakupeni wito na nyinyi vile vile, msikubali katika ulimwengu huu mtu kumkosea Mungu. Acheni ushabiki wa kivyama. Mtu mwenye chama chako akimtokana Mungu akaikosea dini, wewe unamwangalia wa kwangu damu nzito kuliko maji. Wa kwako mlizaliwa wapi wewe na wewe? Mtoto wa mjomba wako, babu yako. Na mimi watatokea wenye kunitafsiri kwa namna watakavyotafsiri. Sihitaji radhi ya mtu wala kujipendekeza kwa mtu, bali nitaendelea kusimama kama kiumbe wa Mungu anayewalingania viumbe wa Mungu kwa Mungu miaka yote, takriban miaka 28. Sitokubali mtu yoyote amkosee Mwenyezi Mungu adabu katika nchi hii, wala Mtume Muhammad, hata mitume yote. Hata akikosea mtu akamkosea Yesu, nitapambana naye, kwa sababu kwa itikadi yetu Yesu ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Alitokea mabange mmoja wakati Magufuli alikufa, alimtukana Mungu kupita kiasi. Cha kushangaza baadhi yenu mkamunga mkono. Sheikh Kishki vipi bwana? Huyu mabange anajulikana. Na kuuliza nchi hii wanaovuta bangi wako wangapi? Wavuta bange wote wapi wamemtukana Mungu? Na kuuliza walaji wa unga nchi hii wako wangapi? Wangapi wamekula unga wakamtukana Mungu? Na kuuliza walevi katika nchi hii wako wangapi? Wangapi wamelewa wakamtukana Mungu? Mungu anatukanwa, matusi ya nguoni, matusi ya nguoni. Mungu anatukaniwa mama yake kana kwamba ana mama, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano kitu chochote. Nyinyi mnacheka tu, mabange yule, mabange yule. Ingelikuwa mabange angejua kama Magufuli alikufa siku ile. Amejuaje kama mwamba alidondoka siku ile? Na alijuaje kwamba aliyomchukua Magufuli ni Mungu mpaka anamshambulia? Ana akili timamu. Nitaendelea kuambia wanasiasa, na uchaguzi huu Mwenyezi Mungu anipe umri na siha na afya njema, semeni amin. Yoyote atakayeingia kwenye anga za Mungu au dini, mimi ninaye, awe wa CCM, awe wa Chadema, awe wa ACT, awe wa Kafu na awe si vyovyote atakavyokuwa. Mtu anakwambia innal ACT-yina wal ACT-yati, aya ya Qur'an anaibadilisha. Huko Zanzibar Waislamu asilimia 99.9, hakuna aliyemwambia bwana hapa hapo umebugi bwana kwenye mkutano ule. Mama mmoja wa Kitanzania wa nchi hii aliwaambia bwana, si mnajua bwana, si mnajua ushindi wa chama chetu haina Mungu kutaka. Ni mnakaa tu. Alafu mgombea yule akishinda anashika msahafu au Biblia anaapa kwa jina la Mungu. Mungu gani kama si waongo nyie? Waislamu, endeleeni kuniunga mkono pindi nitakaposimama kutetea haki. Sitafuti kiki, mimi ni maarufu ndani na nje ya nchi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina yassir lana umurana yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waqim as-salah. Wakati naingia nimekutana na mdogo wangu muhadhiri.